Habari gani mpenzi mtazamaji wa Macho TV? Leo bwana, kama kawaida yetu bwana, tunakuaga na ile section yetu muhimu ambayo tunakupa habari zile moto moto zile ambazo unazisikia na zile ambazo umezisikia, habari zote ambazo zina trend hapa mjini, sisi tunakupa kwa wakati ule mwafaka. Leo tumeona sio mbaya tukamtembelea bro wetu, sawa, bro wetu hapa, anko wetu Bob Kijiti. Wengi nadhani kwa jina Bob Kijiti hamwezi kumjua. Hamwezi kumjua kwa jina lake hata ambalo alipewa na wazazi wake pia wengi hamwezi kulijua bwana Emmanuel Kasoga, lakini nikikutajia jina la Nsyuka utakuwa unamfahamu vizuri sana. Ndio huyu bwana bro hapa ambaye tumekuja kumtembelea bwana. Bro, mambo vipi?
Fresh.
Mambo yanaenda Watanzania wamekumisi sana na hawajaiona sura yako kwenye macho yao muda mrefu sana.
kama kawaida. Ni kawaida, inatokea wakati mwingine inatokea. Inatokea mtu ndo akaa muda mrefu haonekani, lakini once utakapoonekana tena unakuja kivingine.
Unakuja kivingine tena.
Ndio malengo, kwa sababu kama mtu kazi yako sanaa, wewe unategemea nini?
Tegemea sanaa.
Kwa sababu mimi naishi kwa sanaa. Kwa hiyo nikakata miaka 10, kikubwa nilichoomba mimi ni uhai tu. Haijalishi nitakuwa na miaka mingapi, lakini once nitakaporudi tena tarudi kitofauti.
Waambie basi jina lako kidogo wakujue wewe mwenyewe kwa kujitambulisha wewe mwenyewe.
Mimi jina langu naitwa Emmanuel Majani Kasoga, aka Bob Kijiti, aka ziko nyingi sana Nsyuka, aka Dube Jabulani, aka Chief Malema, kulingana na filamu ambazo nilikuwa nimeshacheza. Kwa hiyo majina yanategemea na jinsi ninavyocheza kitu fulani, basi na mimi jina nakutana napewa jina hilo. Kwa hiyo na majina mengi.
Na jina linazaliwa hapo hapo.
Jina linazaliwa hapo, ila Nsyuka limesimama. Nsyuka limesimama popote pale unaweza kuuliza, unakotoka huko kuuliza bwana namtafuta Nsyuka. Ni rahisi kunipata, tofauti kusema namtafuta Bob Kijiti au namtafuta Emmanuel Kasoga. Swali itakuja yukoje? Yuko hivi na hivi, huyo Nsyuka. Tayari jibu narudi pale kwenye Nsyuka. Kwa hiyo Nsyuka ndo maarufu zaidi.
Sasa uone kama jina lako linatisha watu hivi Nsyuka?
Hapana, jina litishi, Nsyuka litishi. Wewe unajua maana yake Nsyuka maana yake nini?
Mimi sifahamu.
Sasa unaogopa nini sasa?
Asi yule ile filamu ambayo inaelezea.
Kama umeona Nsyuka ndio utasema unaogopa, lakini kama mtu ambaye hajaona Nsyuka sema Nsyuka, hawezi kushangaa jina tu, ni jina la kawaida. Ila ikiwa tu kama ni mwana mtu kutoka Mbeya, Mnyakyusa, ndio utaogopa. Sasa kwa nini inaitwa jina hili? Kwa sababu tafsiri yake ni mzimu. Si umeelewa?
Kumbe Nsyuka tafsiri yake ni mzimu.
Mzimu, mtu ambaye amekufa afu anaonekana.
Ndio Nsyuka hiyo.
Ndio Nsyuka tafsiri yake kwa Kiswahili. Hiyo Nsyuka ni Kinyakyusa. Nsyuka.
Kwa wewe ni mwenyeji wa Mbeya?
No, mimi sio mwenyeji wa Mbeya. Mimi natokea kanda ya Ziwa Musoma. Mimi Mjita.
Ni Mjita kumbe.
Mjita wa kwanza kucheza filamu. Kucheza filamu, Mjita wa kwanza kucheza filamu na kuwa maarufu. Vita tasnia ya filamu. Sijui kama kuna sijapata taarifa kama kuna mtu mwingine alishacheza. Lakini najua huyu ndio Mjita wa kwanza kucheza filamu na ikatingisha of course Afrika nadhani.
Maana haikuwa Tanzania tu.
Ndio maana najua imetikisa. Kwa hiyo ni Mjita, mimi ni Mjita. Sio kama si Mnyakyusa nini, mimi ni Mjita.
Ukipita hivi watu hawakuogopi hivi?
Kipindi kile walikuwa wananiogopa. Kipindi kile walikuwa wananiogopa sana, na hata kipindi cha sasa hivi vijana wengi wanaonyesha bajaji bajaji wengi, kipindi hicho walikuwa wadogo. Bro, zamani ni ulitufanya tusilale sijui nini. Kama sasa hivi vipi? Sasa hivi tunakaa tunapiga story kama kawaida kwa sababu umeshakuwa mkubwa ndio maana sasa hivi, lakini unakutana, sasa bro, wewe ndio Nsyuka. Sio ulinitisha sana mwanangu, nilikuwa silali sijui na nini na nini, ananipa story kipindi hicho. Kaambia unaogopa kwa sababu ulikuwa mtoto, lakini sasa hivi siogopi kwa sababu mkubwa.
Lakini sio watoto tu pekee yao, mpaka wakubwa nao walikuwa wanaogopa vile vile.
Wakubwa kuogopa sasa hiyo ndio ilikuwa inategemea sasa na yeye mwenyewe alikuwa anawaza kitu gani, kwa sababu ukubwa, mtu anakuwa mkubwa kuogopa, lakini sasa ulikuwa kuna tukio fulani ambalo aliliona kwenye sasa, kwa ukubwa wangu mimi bado sinaogopa. Kweli watu wakubwa mpaka walikuwa wanaogopa wakubwa wengine. Sasa kuna story moja kuna siku moja kipindi hicho 2004 2005. Yaani baada kutoka tu picha 2004 2005. Nilikuwa mitaa natokea maeneo Mazizini kule kuliko tokea kama wako kuja Mazizini ndio sasa jamaa anakuja nakuja usiku jua limepotea potea kidogo, giza giza limeingia. Sasa kuna watu wanasema bwana muone Nsyuka. Bwana Nsyuka yeye. Huyo kama hivyo muone Nsyuka muone anaijua picha kaiona.
Ndio.
Yuko wapi yule pale? Amini sema jamaa alikimbia.
Do?
Yaani alikula kona.
Alikimbia.
Alikimbia, alikula kona. Sasa jamaa wewe jamaa anacheka anakimbia, lazima yeye nimwambie Nsyuka bwana akakuogopa kwanza. Sasa unaogopa nini? Mimi si binadamu kama kawaida tu. Amini amini. Nikamwambia basi kama amini, lakini wapo kweli watu walikuwa wanaogopa, lakini still wale watoto wengi sana walikuwa wanaogopa watoto. Watoto wengi sana walikuwa wanaogopa watoto. Watoto walikuwa wanaogopa mno.
Yaani ilikuwa ni kisingizio, kama hutaki kula namuita NSYUKA anakula. Kama hataki kufanya hivi anafanya hivi, anaita ana nani?
Sawa. NSYUKA. Watoto walikuwa wanatulia kimya.
Oh, walikuwa wanatulia. Yaani wewe nilikuwa natuliza. Kwa jina hilo nilikuwa natuliza watoto wengi sana. Ndio likaiza hivyo wa miaka sasa hivi miaka 2000 ndio sasa hivi naona kidogo wajifanya na nyowe tutuka.
Wakati mara ya kwanza kabisa unapewa ile cast ya NSYUKA, ile director au muongozaji anakuambia bwana wewe cast yako itakuwa ni hii, uliipokeaje?
Kwanza sikupenda. Sikupenda nilivyoambiwa kwamba wanacheza kama NSYUKA hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini baadaye kutokana na jinsi, kwa sababu mimi sanaa bwana, napendaga sana kusemaga ni sanaa ya uigizaji. Yaani ilivyoanza kuniingia, maana mwanzo nilikuwa sikubali, lakini nilivyoikubali afu ikaanza kuniingia, nilikuwa na yaani sijui nilikuwa nawaza vitu gani. Kwa sababu nilikuwa tayari na kitu tayari kichwa changu, kwa sababu before kuwa mwigizaji nishaweka dhamiri kwamba mimi nataka kuwa mwanamuziki.
Mwanamuziki
Yaani before hiyo uigizaji imekuja uigizaji baada, mimi nataka hata kuna makala moja nishatoa kwenye magazeti kama kipindi cha mwaka 2008 2007 mimi kwa trend kwenye magazeti ya Shigongo.
Ya Global
Front page inakaa pale jina NSYUKA yuko pale na nani pale. Ashatoa kama ndoto za muziki zageuka kwa uigizaji. Hiyo ipo kwa sababu nilikuwa ndoto yangu ilikuwa muziki, nataka kuwa na mwanamuziki mkubwa maarufu kumzidi rais wa nchi. Ndicho kwa nimejiwekea hicho lengo hicho.
Bob Kijiti.
Bob Kijiti ndio. Lengo langu lilikuwa ni kwamba ni mwanamuziki maarufu. Leo ilikuwa inanipelekea nipa hamasa kubwa sana kwa sababu mwanamuziki kutoka kwa kipindi hicho miaka 1994, 93, 92 uli nyuma kwa kina Bongomani wanakuja kwa ndugu yangu, nchi nzima inanyamaza kwa sababu ya mwanamuziki tu.
Kwa da.
Mpaka mtu anasema hivi rais wa Tanzania anamjua, mtu mwingine anakuja simjui. Huyu muziki wa nani anamtaja? Huyu Bongomani, lakini rais wake hamjui.
Bongo.
Basi mimi ndo kawa kusema mimi nataka kuwa mwanamuziki mkubwa. Nikaweka dread ili kusudi Rastaman, lakini naimba reggae, lakini mimi mwanamuziki mkubwa kama Bob Marley alivyokuwa.
Kwa ndoto zako ilikuwa kuwa maarufu yani.
Mimi nilikuwa ni mwanamuziki, wangu napenda muziki sana, muziki nilikuwa naupenda kupita kiasi. Hii uigizaji umekuja tu basi bado unajua mtu ukaenda huko ukajikuta tu naanguka kwingine. Lakini nilikuwa napenda muziki vibaya mno. Na hicho kicho kisi cha kunifanya kutoka Mwanza kipindi hicho kuja Dar es Salaam. Dr. Remi nishakaa naye kama hivi ninavyoongea na wewe, Dr. Remi.
Dr. Remi Ongala.
Sinza pale, Sinza kwa Remi. Nimekaa naye na vikochi vyake vidogo vidogo, alikuwa na vikochi fulani hivi.
Nyumbani kwake pale.
Nyumbani kwake sasa nimeingia ndani, nimekaa naye sasa hivi tunapiga story, tunapiga story.
Mzee wetu.
Mtoto wa James Dan, mtoto nani James Dan nini Makongo kule nishakutana naye mimi napiga.
Marehemu.
Yaani yote nilikuwa nataka kutafuta muziki. Mageza mkote ngoma nishafanya nao show sana. Kote kutafuta muziki, lakini baadaye bwana jifunze muziki, kupiga gitaa nini na nini. Sasa ndio hapo kidogo nikaanza sasa kuona sasa mambo yanakuwa magumu kidogo, kutafuta watu wa walimu wa kufundisha muziki nini na nini. Ona kidogo na sumbua sumbua, ndio kidogo tap nikajikuta nafanya mambo mengine. Kwa mambo mengine nikajikuta mtu akatokea, bwana mbona kama unapenda kama mwigizaji, unapenda kuwa mwigizaji, unamjua Mwala wa Kenya ile Mwala.
Ni mimi mwenyewe Mwala.
Unajua kama Mwala mwonaga anampenda kwa jamaa, hata mimi na sana nafanya. Kwani mbona mbona kama unaendelea elekea kama hivi? Inawezekana. Ndio chanzo kikaanzia hapo. Mwenge hapo mnalakuwa nilikuwa nafanya na shona viatu fulani, nasafisha viatu kuna fulani mama boss kwa napitia. Na yaani wewe acha bwana. Mimi story yangu zenyewe nikiongeaga sana nasema ah, nimetoka mbali sana, afu mwisho wa siku lengo langu likatimia, lakini halikutimia vile nilivyokuwa nataka.
Lengo lakini lilitimia. Sasa tuulize ile unapewa cast ukasema hii cast mimi ya mzimu tena.
Sasa hii cast sasa hii da sasa shuka. Unajua unapopewa cast ya NSYUKA kitu chochote unapewa cast, unapita ujue huo mtu ana sifa gani na anatakiwaje, yaani unatakiwa zote uzijue. Afu uzichukue wewe kama wewe uzivae ndio uwe wewe. Hiyo ndio tafsiri ya uigizaji.
Anafananaje huyu mtu?
Yaani muigizaji unatakiwa kwamba bwana cheza kama mlevi, basi mlevi tafute tabia zake zote, mambo yake, mienendo yake yote, afu ichukue uivae. Afu una present pale.
Pita nayo hiyo.
Pita nayo. Sasa mimi kama NSYUKA yukoje kama bwana moja na makucha na manywele iko hivi na hivi. Sasa niwaambia jinsi Musabanzi ndio alikuwa anazungumza ananipa hizo nani kwa sababu ndio alikuwa producer. Ndio alitoa hiyo issue. Na akasema tu kwanza alivyoniona mara ya kwanza alivyotoka chuo, akaniambia ah, sasa nilikuwa tafuta mtu design kama hii. Yaani mtu wa design kama hii, kama mimi nilikuwa natafuta picha yake, maana muda wote ilikuwa picha ilikuwa haifanyi haichezi kwa sababu hajapata mtu sahihi.
Kama wewe hivyo.
Unaona? Sasa kapata mtu sahihi, kwa hiyo ikapelekea sasa wengine wabidi watafute kwa lazima, ilikuwa tayari, lakini ile source kubwa ilikuwa tafutwa kaishapatikana.
NSYUKA mwenyewe amepatikana.
Emmanuel Kasoga Bob Kijiti ndio amepatikana, sio NSYUKA. Emmanuel Kasoga Bob Kijiti ndio kala amepatikana. Sijui unaelewa? Basi ikaweza moja mbili tatu akalipa nini nini nini. Kwa sababu lakini mimi sanaa nilikuwa nafanya, tulikuwa tunafanya mazoezi ya sanaa, sisi tulikuwa tunafanya sio kama sasa hivi wanafanya sanaa za kuruka ruka tu wiki moja, wiki mbili, mwezi mmoja mtu anaingia location.
Wanashuti.
Fanya ndio unasota miaka mitano sita. Sasa ndio bwana fanya hivi nafanya hivi nafanya hivi na sawa.
Nikakaa nikatafakari, nikaikubali ile hali.
Na wewe kuwa NSYUKA.
Mimi kucheza ile nafasi ya hiyo jamaa anaitwa NSYUKA, hiyo kitu kinaitwa NSYUKA.
Ukaikubali hiyo hali.
Nikakikubali hicho kitu. Safi. Yesu kufanya mazoezi nikaonekana nimevaa, nimeenea, kiatu kimenitosha. Kwa hiyo kwa namna tengeza basi nafasi yako. Na ndio the first time naanza kuigiza, yani naingia kwenye kundi lile, sijamaliza hata miezi mitatu, watu hapo hapo nimewakuta wengi kama wote, yani wanagombana cast. Je, kipindi kile tunavyochukulia zile walikuwa kuna maingizo mapya kama watu 6 7 hivi.
Sawa.
Tuliingia kwa mkupo, baada leo mmoja mwingine kesho kutwa hivi. Afu wote ndio kama main character. Kwa hivyo ingia mimi tayari watu jamani kaja tu juzi tu sisi tumekaa hapa miaka yote nini. Ambia ndio tayari. Kwamba muonekano wake umemfavor aingie.
Unakumbuka mliingia kama watu gani na watu gani kwa kipindi ambacho unaingia hapo kwenye kundi?
Watu ambao tuliselewa wale tuliochaguliwa. Tulifanya tuliingia kwenye hizo cast.
Tulie mwenyewe.
Nilikuwepo mimi, Dori, Sanjo, Dimoso. Dimoso sawa alikuwepo ni kitambo, lakini Dori, Sanjo na Dimoso ndio walikuwa wapya, ndio tulikuwa tumeingia kipindi hicho na kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wengine wakina Dimoso hao walikuwepo, lakini tayari kwa sababu tayari wenyewe walikuwa kidogo tayari cast zao zilikuwa zimesha zipo, zilikuwa zinasubiri tu wengine waje ili kujaziliza. Unaona?
Unahisi Musa Banzi alivutiwa na nini sana, kwa sababu alikuwa na watu wengine na wewe ukaingia na watu wengine pia, lakini akasema huyu mimi ndo nataka acheze ninyi ni cast ya NSYUKA.
Unajua unapokuwa mtunzi kuna kitu yaani tayari picha hiyo, picha unayo kichwani mwako wewe mwenyewe. Yaani picha unayo kichwani kwamba hapa nataka mtu design hii hapa. Yuko akiwa hivi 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 hivi. Si umeelewa?
Nakuelewa bro.
Kwa hiyo yeye mwenyewe kwenye kichwa chake aliwaza hivi kwa mtu anataka mtu mwenye design, yaani muonekano wangu kama kwangu. Haijalishi angekuwa mrefu au mfupi, kile kama alivyoona niko mfupi, kwa la hii ndio size kabisa. Kwamba huu mzimu mtu nikivikwa lile gunia lile lile lile, alafu nikawekewa kucha, alafu nikafanya, alafu nikawa na ile meno ile, alafu nikawa nacheka vicheko, alafu tembea yangu sio tembea ya kawaida. Tembea kama mtu kama nimeumia umia hivi, kama ninachechemea. Tayari mtu anasema kiangaza da, hii kweli reality hii sio uongo.
Kwa unataka kuniambia zile rasta ulikuwa nazo toka kipindi kile ndo hizi? Au zile zilikuwa rasta za kuongezea zile?
Sinaga tabia ya kuongeza nywele, mimi na utajiri wa rasta bwana. Mimi na utajiri wa nywele.
Sababu ni miaka zaidi ya 12 hivi eh?
Ndio nashangaa kwa nini bado siko hivi.
Ni miaka kama mingapi?
Ni miaka ile michezo ya 2003. Sijui michezo ya 2003, sijui nimetoka 2003. Nadhani 2003 nimetoka. Lakini nywele ni hizi, mizizi ni hii. Lakini zimepunguzwa.
Sawa.
Mizizi ni hii. Mimi tangu nimeweka rasta, nakumbuka nimenyoa sasa kama kunyoa bado hata sijaigiza, lakini nilikuwa katika ile safari yangu kutafuta muziki. Ndio nilikuta nilinyoa tu nywele zote kwa sababu tu ilitokea tu ghafla tu niliugua tu bila kujielewa niliugua nini, nika malaria makali nini, mchana jua kali, lakini naona giza iki huku, nikashauriwa ja nyoa, nilivyonyoa nywele nikajikuja atamaki tena akili kanirudi, nikajikuta nywele zangu hamna, nikaugua tena kwa nikaanza kulia kwa nini nimekata nywele. Kwa hiyo nikajikuta naingia katika, kwa hiyo baada ya kunyoa pamba sijanyoa tena nywele, napunguzaga tu.
Hapo wakati ushaigiza NSYUKA au bado?
Bado. Kwa hiyo tangu baada hapo sijanyoa tena nywele na sifikiri kunyoa, otherwise labda nipewe hela nyingi sana ndo ninanyoa hizo nywele.
Atokee mzamini.
Bwana nataka unyoe nywele kwa milioni mia mbili, mia huko mna kile kwa sijui 70,000, sijui 80, 500,000, 600,000. Sisi kunyoa hizo nywele kwa sababu nywele najua zina faida nazo baadaye. Zina kazi baadaye. Si umeelewa eh?
Zina kazi baadaye.
Baadaye kuna movie itakuja nyingine itahitaji nywele mtu Mtu ambaye nywele kweli, mtu anaonekana mtu kweli mkongwe kikongwe kweli kweli, amechoka kweli kweli, dread zote zina mvi.
Nywele.
Unamwonaga Burning Spear kwenye nani?
Yeah.
Ile mzee mimi nampenda sana jinsi nywele zake zilivyo. Nataka ifike mpaka age kama ile pale. Alafu unacheza picha ile ya kutisha. Imagine.
Yaani bado mzimu wa NSYUKA unaonekana unao bado.
Kama utakuwa sio utakuwa nitaitwa NSYUKA tena, sio utakuta NSYUKA season ngapi, sio itakuwa season 800, I don't know. Lakini malengo ndio yako hivyo kwamba hii nywele hazinyolewi mpaka pale malengo yangu ndio nasema yametimia sasa, yametimia. Malengo yametimia, nimemaliza bwana, nimefariki au nimekufa, ndio nasema malengo yangu yameishia hapo. Kama niko hai kaka, hapana. Mimi naenda kupambana tu.
Sasa zile cast zile za usiku zile unatisha mara unatokea huku bro. Da, lakini ulitupa sana tabu lakini.
Sasa kuwapa tabu nyinyi, mimi sio mimi niwapa tabu. Director ndio alikuwa anawapa nyinyi tabu kwa sababu anapanga location zile zinapangwa na director, bwana anatakiwa kucheza hapa. Na anayecheza hapa ni nani? Ni wewe. Kwa hiyo inabidi uende pale kulingana na jinsi anavyokuelekeza na ni usiku na ni usiku kweli, sio usiku wa kuigiza. Eti usiku saa hii tunaenda mnaenda usiku. Ni usiku kweli usiku.
Kinondoni makaburi pale tumeigiza usiku. Ile picha inaanza ile sini ya kwanza kwenye NSYUKA, ile sini ya kwanza ambayo mwenyewe naipendaga mpaka nikaga naangaliaga lazima ni usiku. Nani wapo ilikuwa ni wapi hapa? Nitasahau tena. Tapakumbuka baadaye. Ni usiku.
Sini ya kwanza ile.
Saa 3 usiku. Sipeelewa? Kwa hiyo vitu vilikuwa vinafanyika sehemu usiku usiku kweli. Sio kama usiku uongo, sio saa 1, saa 2, saa 3 usiku.
Musabanzi huyo.
Oho. Wewe vitu vilikuwa vinafanyika mazingira ambayo husika, kwa sababu huwezi kama tukienda makaburini, tunaenda kwa makaburini kweli, koko mle mbuyu wa Coco Beach ule usiku pale pale, yaani tunaenda eneo ndio bana, tunataka kwenda sababu tunaenda pale pale moja kwa moja, tukisema fake tufanye hakuna cha kufake pale, hakuna kwa hamna kitu cha kufake. Kwa hiyo ni reality, tunamfika wanayehusika. Vingine vinavyoongezeka vinaongezeka labda kwenye lakini tayari uhalisia uko pale kwenye ile eneo ulikuwa unafanyika kweli.
Baada ya NSYUKA kutoka sasa, watu wakaipokea na watu wakaiona. Jina Bob Kijiti likawa kubwa na jina la NSYUKA likawa kubwa. Kipindi hiko tayari ushakuwa na familia tayari, mke pamoja na watoto?
Mimi familia nilikuwa nayo hata kabla sijaanza kucheza filamu.
Sawa.
Mimi mwaka 2000 napata mtoto wa kwanza.
Sawa.
Kwa hiyo 2003 napata mtoto wa pili.
Sawa.
Hata kuna mtoto wangu mmoja ni hiyo ile 2000 na ile 2003 na anapatikana, nilimpa jina la Dori.
Yule ambaye alikuwa main character yule.
Nilikuwa namsumbua yule, nilimpa jina la huyo binti huyo ambaye amecheza na mtoto wangu wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa na familia of course. Sawa tayari. Kwa hiyo mambo mengine baada ya pale kishaoa hapo imetokea hivi naweza kidogo, lakini ingekuwa kama sijaoa kweli ilikuwa kuna wakati mwingine inatokeaga tatizo kwamba mimi nani shuka usiku. Kwa mtoto alikuwa anaogopa hata kutongoza, ilikuwa ile mpango wa kando ilikuwa ni ngumu sana kufanya.
Wewe sija kabadilika wewe.
Mpango wa kando ulikuwa unagoma sana mwanangu. Kila kijana anasema, sisi kaka. Sasa kushuka nitokea mimi jamani.
Jamani. Ile filamu tena mama Musabanzi ya
Naona. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo familia ilikuwepo. Baada hapo basi mambo mengine akatokea kifamilia, nikaachana na yule mwanamke nikaoa mwanamke mwingine. Kila wakati naoa mwanamke mwingine tayari ya NSYUKA nilikuwa nishacheza filamu nyingi sana. Kwa hiyo na yeye alishakuwa anajua kwamba huyu mtu anashaliona huyu, alishamuona. Huyu ndio fulani anacheza filamu, ndio anato. Kwa hiyo anajua huyo ni binadamu kwa sababu niliona namsoma mwenyewe kwa nyumbani kule. Kwa hiyo
Umesema mtoto wako wa pili ulimpa jina Doris, inaonyesha kwamba jinsi gani mlivyokuwa mko karibu. Unakumbuka nini huo ukaribu wenu mpaka ukampa jina la Doris ambaye alikuwa?
Yaani kumbukumbu niliweka kumbukumbu kwamba kipindi nacheza ile filamu ya NSYUKA imetoka. Ndio kumbukumbu bwana, huyu mtoto akimuita Doris nilikuwa nakumbuka ile filamu.
Kwa kifupi NSYUKA imebadilisha sana maisha yako.
Naweza nikasema ndio. Naweza nikasema ndio. Imebadilisha maisha na kama badilika maisha inategemea. Wewe kubadilika kwa watu wakakuheshimu. Umeelewa?
Ndio.
Unajua bwana fulani, bwana hebu mwacheni kwanza jamaa aongee kwanza hili. Unamjua NSYUKA mjue kwa ile heshima ya kujulikana hii. Imefanya kidogo mtu unaonekana kidogo unaenda kwenda sehemu ukapewa heshima kwa bwana, ngoja kwanza aongee huyu hapa au ngoja kwanza huyu afanye jambo lake nene mambo mengine nene.
Pita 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 kwanza, pita kwanza.
Kwa hivyo mtu unapita, unajua unapoenda mtu unaenda sehemu mtu anakuongelea na maana bado ni heshima hiyo unapewa, mtu anakuongelea. Hivi nini nasikia tu pia story. Hivi nini lazima. Ajui kama ndo yeye, labda mtu mwingine hakujui. Sababu unajua kata kuna siku nilikuwa nimeenda sehemu fulani nimekaa, wanazungumza, hiyo sio NSYUKA, NSYUKA hajacheza NSYUKA, NSYUKA kacheza Mrisho Mpoto. Mimi nikasema ni kwa sababu hujui ndio maana unasema Mrisho Mpoto. Unaona? Lakini kama angekuwa anajua hata angefuatilia picha zinavyo majina yanapotoka pale asingeona jina la Mrisho Mpoto pale.
Asingeona jina Mrisho Bob Kijiti.
Angeona jina Emmanuel Kasoga. Unaona? Bob Kijiti inakuja baadaye, lakini mimi Emmanuel Kasoga. Lakini kwa sababu hajui, amekariri tu mwana Mrisho Mpoto ndio yuko vile, anajua ana nywele vile na vile, basi yeye ni Mrisho Mpoto. Lakini sio kweli. Mrisho Mpoto hajacheza NSYUKA, aliyecheza NSYUKA ni mimi hapa naongea.
Mzimu.
Mzimu the ghost. Kwa hiyo the ghost, maybe kuna hiyo Musabanzi hivyo niambia kwamba Mungu akijalia, kwa sababu tunatafuta bado tuna wadau wanafuatilia ili patikane pesa ya kufanya kazi nyingine. Ambayo aliniambia hata jina hiyo movie alishaniambia kabisa inaitwa The Real NSYUKA the Real Devil. Si umeelewa? Ukishapata The Real Devil.
Yaani kwamba ndio yani original yani.
Devil kabisa. Ile mwanzo NSYUKA ilikuwa kama mtu anaingia natoka, anaingia natoka. Sasa inakuja naingia mazima.
Naingia natoka.
Hebu kama ni kufunuliwa unafunua kule, yani the real devil, yani ni ubaya ubaya kweli kweli. Kwa hiyo naomba yupo katika ile michakato ya kufanya kutafuta namna ya kupata hizo mambo, kwa sababu sasa hivi sanaa sasa hivi kwa kweli ucheze filamu upeleke Azam, upeleke DStv, inatakiwa uwe yani of course wewe umejipanga vizuri, uwe na kamera, umetumia kamera zenye uwezo mzuri. Sio tunachukua kamera vya ajabu ajabu tu na wewe napiga picha afu napeleka sehemu fulani. Mtu anaangalia picha angalia picha hii kamera fulani. Kwa hiyo hicho ndio kinachomuumiza Musabanzi sasa hivi.
Hela afanye kazi ambayo itakuwa na viwango vikubwa kiasi kwamba anaweza akatoa hapa akapeleka hata akapeleka Hollywood huko, kama ikaenda kuchonishwa na mafilamu mengine ya kutisha, na yenyewe NSYUKA nayo ikakufanyaje, ikakukuruka, ikaonekana kwa 10 bora au 5 bora, ikafanyaje, ikafiti. Ndio malengo ya Msambaza nayo nafikiria mimi, hata mwenyewe malengo yangu nafikiria hayo. Kwa kama nikicheza sasa hivi, nikicheza hiyo picha nyingine NSYUKA ivuke hii level ya Afrika iende level ya dunia.
Na sasa hivi unaonekana utaua, maana miaka mingi imepita na unaonekana una hasira.
Vibaya sana, hasira, kwa sababu najifunza vitu vingine, nikaa naangalia picha za watu wengine, naangalia kwamba wanapungua wapi, wanafanya nini, kwa sababu watu wengine unakuta wanapita mwe ambapo tu wameshapita sisi wa Kongo.
Ndio sawa.
Cheka unacheka kwa sababu vicheko hata vicheko vicheko.